Unavyoniona tayari nipo kwenye chumba cha wazazi na unavyoniona hapa ninavaa vitenge. Vitenge hivi ni msaada ambao ulitoka kwa mchungaji William Sobanuka anayeishi Umarekani, na vitenge hivi vimeshindikizwa na bahasha fulani kwa ajili ya kumpatia mama huyu ambaye amejifungua watoto wanne. Kwa hiyo ni muda wa sisi kama AC Company TV ndio tuliungana na mchungaji William Sobanuka ili kuja kumpatia pole mama huyu ambaye alijifungua watoto wanne. Aje kwanza.
Ah, niko tu hapa, niko tu mzaifu.
Nini kinakusumbua?
Mimi ningaliki tu mgonjwa tu, kidonda kiapona na mwili ngali naluma, ndo gisi ningaliki tu hapa.
Okay. So sisi kuna mchungaji ambaye yuko Marekani, William Sobanuka, alituma msaada wa vitenge hivi tuje tuvikupatie kwa ajili ya kile kitendo cha wewe kujifungua watoto wanne, na licha ya kwamba watoto tunasikia kwamba wamefariki wote, ni njia moja pia ya sisi kama AC Company TV ambayo tulishirikiana pamoja na mchungaji William kuja kukufariji pia. Na sio vitenge tu, kuna bahasha pia ambayo ilitumwa ambayo imeshirikiana pamoja na vitenge pia, ambacho unaweza ukatoa neno kama shukrani kwa mchungaji William Sobanuka pamoja na AC Company TV ambao sisi tuko hapa tulikuja kukuona. Kama inawezekana unaweza kuongea hata kwa lugha yako, kwa sababu mchungaji ni ndugu yetu naye ni Mfuliru pia.
Sawa. Na ninadeta kongwa Pastor Sobanuka William nadeta kongwa. Mungu akutabale kubino wakola na bilonga byoshi babihisa. Mungu akutabale uzi ugendere nokutaba nokukorera abandi kokuno mtaluhe ikatwa na babura mwe Bafuliru mulorere kubabembe ona koko nadeta kongwa. Mungu abatabale mtaluhe na mugenderere mtanandekerere juu nikiri mu magumu nikiri mu bitaro ndazishaga zokulipa zitaziboneka siku mwakingengera naho munandikire zindi nadeta aksanti.
Sisi kama watangazaji ambao tumetoka kwenye mji wetu wa Uvira mpaka kuja kukuona mama, na sisi tumesikia habari zako, tumenogewa sana, tukakuwa na shauku mpaka tukushuhudie. Bahati mbaya tu ni pale hatukukuta watoto wako hai, lakini tunafurahi pia kukukuta hata wewe mwenyewe uko hai, kwa sababu mambo ya Mungu hayana makosa. Kipi ambacho unaambia AC Company TV, unaiambia nini?
AC Company TV nabambia Mungu abasaidie na Mungu abazidishie, kwa sababu mulitoka mbali, mulitoka mbali mkajitahidi na mkajikaza mkafika hapa, ijapokuwa shida na matatizo, lakini mlijipatia moyo. Mungu abasaidie na batie nguvu na msiachilie, muendelee. Kama haiko mie ni mwengine, nasema asante.
Mama, nashukuru sana kukutana na wewe kuongea mawili matatu, maana hata na mimi nilikuwa na hiyo shauku, nilikuwa na huba ya kutaka kukuona na nipate kuongea na wewe mawili matatu ili nijishikilie ukweli kutoka kwako, sio nisikie tu waliposti hiki waliniambia hiki, ila nafurahi sana kwa sababu nimekutana na wewe na ukweli wa mambo nimeushuhudia kwa macho yangu. Na hapa labda niseme tu kwamba mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, hapa ndipo tumefikia mwisho. Acha tu niseme kwamba msaada ambao ulitumwa ulifika, na wewe kama unaweza kuwa na moyo wa kutuma chochote, wasiliana na sisi kwenye namba hii, na usikose pia kuwa na subscribe channel yetu AC Company TV. Kile ambacho unataka kukifanya, kile ambacho unataka kukishuhudia utakiona live kupitia AC Company TV. Zati kwako kwa kuzidi kumkumbuka mama huu, na ulishawahi kukumbuka wengine na utazidi kukumbuka wengine pia. Kwa hiyo acha tu niseme kwamba shukrani zangu za dhati zikuendee wewe. Mungu akubariki pia na familia yako, na ukarimu wako uzidi kuwa nasi bega kwa bega. Shukrani. Ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana, mtangazaji wako wa siku zote, huwa anasimamiwa na kuongozwa na Abema Charles kwenye upande wa kamera. Bye bye.